Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho tukiwa mapumzikoni, tulikuwa tunajadiliana hapa ikiwa ni lingi ama lingine. Walimu watakuwa wanadadavua. Karibu kwenye sehemu ya tatu. Walimu, naomba tuendelee.
Naam.
Naam.
Pamezuka swala la mjadala pia. Kwa nini nimekubali kutumia neno lingine na ili hali situmii neno lingi?
Naam.
Nimesema kwamba hapo awali kwamba maneno mengine yanapozoeleka katika matumizi yake katika jamii, unakuta kwamba yametumika. Ni kama lile neno, yale maneno ambayo yamewahi kuzuka katika jamii, unakuta kwamba kama neno barakoa limetumika ama maski.
Naam.
Iwapo hakuna neno jingine la mbadala, sanitizer, haya maneno huenda yakafika katika wakati fulani ambapo yatakubalika kama maneno ya Kiswahili, na kwamba usije ukapingana na jamii sana katika matumizi ya maneno, maana uhalali wake huhalalishwa na jamii yenyewe na uharamu wake pia ni jamii yenyewe ndio hutumia lugha inavyoitaka yenyewe.
Ama sanitizer. Naam. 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 Aha. Aha. Kama nimeona nchini Uganda na hata kamusi za Kiingereza zimeidhinisha matoke zikaingiza kwenye kamusi.
Naam. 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 Na unajua hii neno matoke
Aha.
Naam, na ni
Aha.
si neno la Kiswahili.
chakula.
Naam.
Neno ndizi iliyopikwa inaitwa nafikiri
Ndovi, ndovi, ndovi.
ndovi.
Naam.
Naam, iliyopikwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sasa unaona kwamba lile neno linaanza kufifia matumizi yake, lile neno asilia.
Hata naona mokimoni kama limeshika kasi neno mokimo.
Naam, Mukimu, hata maneno mengine tu yanayotumika.
Naam.
Juzi nimeona kwamba maneno mengine ni kama yanakuja, ni kama dagaa, wale samaki wadogo.
Mhm. Naam.
Ukienda sokoni, jamii zote zinajua wanaitwa omena.
Ehe, ehe.
Na kwa hivyo sasa hilo neno mahali limefikia, kwamba linafikia mahali ambapo litakuja kuhalalishwa kuwa la Kiswahili.
Kwamba ukienda Naam. Ehe. Kwa hivyo kwenye mkahawa ukiandika dagaa, huenda mteja atakuwa anakuja haoni omena.
Atakuuliza dagaa ni nini? Atakuuliza dagaa ni nini?
Haoni omena anaondoka.
Naam.
Naam.
Na si kwa wale Waluo walio katika waasisi wa maneno haya, kule samaki walikuwa wanavuliwa kwa wingi, bali hata katika maeneo yetu ya mijini neno hilo limetumika sana matumizi yake.
Naam. Naam. Mhm.
Na katika kipindi fulani unakuta kwamba maneno haya yatakuja kukubalika kuwa maneno ya Kiswahili.
Mhm. Hata neno jingine ni githeri.
Naam.
Ukienda mkahawani useme unataka pure, huenda hutapata.
Pure ama kande, utakosea kwamba neno hilo ni kama halipo.
Ehe. Naam. Naam.
Hata sio hivyo peke yake, katika utunzi wa mitihani niliona likitumika, ingawa limewekwa katika herufi za mlazo kumaanisha bado katika uhalali wake.
Mhm.
Nafikiri kwa karatasi ya mwaka 2007 kwamba kulikuwa na mambo ya wale wanafunzi waliofika, wazazi wamekuja, wamewadekeza wanafunzi wao, mwingine ameletea chapati, wengine wamewaletea vitu pochopocho vya aina mbalimbali.
Naam. Naam.
Ndilo neno lilikuwa limetumika katika mwaka 2007 katika karatasi fulani. Tukija katika matumizi uhalali wa maneno hayo, kwa hivyo tujaribu kufanya utafiti, kama walimu wafanye utafiti, alafu walimu wawe na yale majopo ya kujadiliana maneno tata na kukubaliana iwapo yametumika sana katika jamii, wawaelekeze wanafunzi iwapo neno hili huenda usilipate, kwa sababu mtahini ambaye ni Okello leo si Wilson kesho ama Wangome.
Mhm. Naam.
Hao watu ni tofauti, sasa kutegemea na anapenda kutumia maneno gani.
Naam.
Kwa hivyo wasome pia mawazo ya watahini.
Naam.
Na Wilson alikuwa amesema hapo awali, silabasi na utahini wakati mwingine unakuta ni vitu viwili vinagongana, vinatofautiana kama alfu na mbingu.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo hata kama umefundisha silabasi, angalia watahini wanafanya mambo gani kwa upande wa pili.
Mhm. Naam.
Naam.
Ndugu Wilson.
Yeah. Na nikimalizia tu nikielezea sehemu hiyo, nilikuwa naelezea kuhusu tofauti kati ya baadhi ya na kati ya.
Naam.
Alafu tukasema, nilikuwa nimeeleza baadhi ya, alivyosema mwalimu ni kuchukua kitu kimoja na unaacha vingine, si vyote, yani unabagua kwa kundi zima.
Naam.
Alafu kati ya ni kuchukua kitu kimoja ambacho ni kina maumbile sawa na kile ambacho unasema. Kwa mfano tukisema kati ya wanafunzi hawa huyu alipata alama za juu zaidi, wote walipata alama za juu lakini huyu akapata zaidi, wote walifanya vizuri.
Naam. Naam.
Lakini tukisema baadhi ya wanafunzi hawakufanya vizuri, ina maana kuwa kuna wale ambao walifanya vizuri na kuna wengine hawakufanya vizuri.
Lakini ipo siku watu watafanya vizuri.
Ipo siku wote watafanya vizuri.
Naam.
Kwa hivyo ni sehemu ambayo nilihisi kwamba iliwaletea wanafunzi changamoto sana, na tafadhali walimu tufundishe vizuri matumizi ya baadhi ya, miongoni mwa na kati ya, na wanafunzi wafanye mazoezi mengi zaidi kwa kutunga sentensi na kuwapa mazoezi mengi katika mtihani.
Naam. Naam. Mhm.
Vile vile sehemu hii ya pili, ukiangalia sehemu hii ya mtungo, pia inatupa sisi walimu kama mwamko, na alivyosema mwalimu hapo awali, utaini wa sehemu hii Unamtaka mwanafunzi ambaye ametayarishwa vizuri pande zote, kwa sababu unaangalia pia sehemu za msamiati zinaulizwa hapa. Kwa mfano swali nambari 15, msamiati wa ushairi, na umerudiwa sana miaka 2014, 2015, 2016 na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo tufundishe msamiati kwa ujumla kwa muktadha wa kujibu maswali ya maswali haya ya vihasho.
Naam.
Isiwe tu tunafundisha misamiati pekee. Tufundishe misamiati tukijua ya kwamba ni sehemu ambayo vile vile inaweza kuulizwa katika sehemu hii pamoja na fani nyingine za lugha ama tamathali za lugha. Kwa hivyo ni sehemu ambayo inafaa mtahini aandaliwe vizuri sana.
Naam.
Na alivyosema mwalimu, wakati mwingine tuna silabasi ambayo inatuongoza, lakini ni vizuri kujua watahini hawa wanafanya nini. Kwa sababu labda ukiangalia na jinsi ambavyo Kiswahili kinaendelea kukua, mara nyingi maswali mengine hayajikiti sana kwenye silabasi, yanamtaka mwanafunzi, mwalimu na mwanafunzi wote wawili, yani mtahini na mtahiniwa, wawe na ujuzi wa kuweza kupanua mawazo yao, wakijua ya kwamba kuna mambo kama maswala ibuka, kuna mambo mengine ambayo yanajitokeza na yamekumbatiwa na jamii.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri vile vile tuweze kuwapasha wanafunzi wetu tunapoendelea kuwatayarisha ili kuona kwamba wanafanya vizuri katika somo la Kiswahili kwa ujumla.
Naam. Ndugu Wangome.
Naam. Alivyosema katika swali hilo, tukisoma tu ili tutoe jibu alafu tuende katika sehemu hiyo nyingine, ni kwamba wanafunzi huandika sentensi katika kauli tofauti. Unaona kauli mbalimbali.
Naam.
Nini? Mnyambuliko wa vitenzi ulitahiniwa hapa kwamba afisa alikagua cheti cha Hamu. Alikagua cheti cha Hamu.
Naam.
Katika kauli ya kutendea itakuwa nini? Yaani sasa kwamba huyu mwanafunzi anahitajika atoe sentensi ambayo ni kauli ya kutendea. Afisa alikagua cheti cha Hamu. Sasa kuna majibu pale. Afisa alikagulia cheti cha Hamu na cheti kilikaguliwa Hamu na afisa. Kuna cheti kilikaguliwa Hamu kwa afisa, na kuna afisa alimkagulia Hamu cheti.
Naam.
Katika sasa kauli ya kutendea, sentensi inakuwa afisa alikagua cheti, hiyo ni kauli ya kutendea. Alafu kuna afisa alimkagulia Hamu cheti, yani alimtendea.
Naam. Naam.
Naam, naam, ndio, bila shaka.
Na ndilo jibu sahihi. Labda watajeni A, B.
Jibu ilikuwa jibu gani nani Wilson?
Jibu sahihi lilikuwa ni da.
Da.
Afisa alimkagulia Hamu cheti, kauli ya kutendea.
Naam.
Nafikiri nikiongezea tu kwa mnyambuliko huo wa vitenzi.
Naam.
Hii ni kazi ambayo inafaa tuanze kuwafundisha wanafunzi wetu kutoka darasa la 6, Bwana Wangome.
Naam.
Mnyambuliko wa vitenzi.
Naam.
Kwa darasa la 6 wamepanga kauli moja moja. Alafu darasa la 7 na 8 wameweka kauli hizo zote pamoja.
Naam.
Kwa hivyo tuna kauli ya kutendewa. Nafikiri ba ilitumia kauli ya kutendewa. Cheti kilikaguliwa Hamu na afisa.
Ni kweli.
Kitenzi kagua katika kauli ya kutendea ni kaguliwa. Kitenzi kinaishia na iwa au ewa.
Naam.
Alafu tuna matumizi ya na.
Naam.
Katika kauli ya kutendewa tunatumia kitenzi kinaisha na iwa au ewa, alafu tuna na ya kuonyesha mtendaji. Kwa hivyo nani aliyefanya kitendo cha kukagua cheti ni afisa.
Bila shaka.
Lakini swali limtaka mtahini ateue kauli ya kutendea, yani kufanya jambo kwa niaba ya mtu mwingine.
Naam.
Na ndio maana tukasema afisa alimkagulia Hamu cheti.
Naam.
Alafu vile vile katika kauli hiyo ya kutendewa, kuna matumizi ya kauli ya kutendewa kuonyesha mahali. Tujue jinsi na inatumika kuonyesha mtendaji, alafu kwa na mahali. Wakati mwingine wanaweza kumuuliza mwanafunzi abadili sentensi kutoka kauli moja hadi labda kauli ya kutendewa bila kupoteza maana.
Naam.
Ni swali ambalo liliulizwa mwaka 2015 na 2016 mtawalia.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri vile vile tufundishe sehemu za mnyambuliko wa vitenzi ili wanafunzi waweze kujua mnyambuliko wa vitenzi, na hasa mara nyingi katika madarasa ya chini watawauliza tu kitenzi pekee, lakini kwa kiwango cha mtahini watamletea sentensi.
Naam.
Aeleze, watamletea sentensi labda katika hali ya wastani, aweke katika kauli ya kutendewa ama kutendea na kadhalika.
Naam.
Alafu swali nambari 14 lilikuwa linazungumzia matumizi ya amba.
Naam.
Matumizi ya amba. Ushairi pia ni kipengele cha lugha.
Naam. Ambacho
Kipengele cha Hapo tuna aunganifu cha.
Naam.
Kwa hivyo aunganifu cha huleta uhusiano baina ya nomino moja na nyingine. Pale tuna kipengele nomino katika ngeli ya kivi na lugha katika ngeli ya izi.
Naam.
Lugha inayozungumziwa, lugha zinazozungumziwa, mfano wa sentensi.
Naam.
Naam.
Na tunapotumia aunganifu, pale ambapo aunganifu huja katikati ya nomino kuleta uhusiano baina ya nomino moja na nyingine, tukiwa na aunganifu tunaambisha nomino ya kwanza.
Naam.
Hivyo basi tutaambisha nomino kipengele wala sio lugha.
Aha.
Labda wanafunzi ambao waliambisha nomino ya pili lugha, labda kwa kukosa umakini hawakujua ya kwamba kulikuwa na mtego wa aunganifu.
Mhm. Eh. Eh.
Naam.
Na ndio maana unaona amba lugha ambayo.
Na wakawa na Naam.
Kama wangeambisha nomino ya pili wangefeli, kwa sababu hawatakuwa wamezingatia kwamba tunarejelea nomino ya kwanza, isipokuwa tu kile ambacho kinaleta uhusiano baina ya kipengele na lugha ni aunganifu cha.
Naam. Eh. Naam.
Mhm.
Kwa hivyo aunganifu cha ni neno ambalo lilikuwa linawaelekeza wanafunzi waweze kutambua ya kwamba mtahini aliwataka waambishe nomino kipengele.
Naam.
Naam.
Na ndio tutapata katika lia itakuwa kipengele ambacho kama jibu sahihi.
Naam.
Kwa hivyo swali nambari 14 jibu sahihi lilikuwa ni A, kipengele cha lugha ambacho
Mhm.
Naam.
Mhm.
wachangamsha wanafunzi.
Naam.
Alafu pale mbele ndio sasa msamiati, mashairi kama vile tahmisa, aruke pengo alafu asonge mbele kupata maelezo zaidi,
Naam.
Mhm.
kwamba tahmisa ni shairi lenye mishororo mitano katika
Naam.
Ubeti.
kila ubeti. Na kwa ujumla, baada ya kujibu sehemu hii ya mtungo, tuwasisitizie wanafunzi waweze kujaza kwenye vihasho majibu ambao wameteua.
Mhm.
Naam.
Kujaza vihasho kwa majibu ambayo wameteua kwanza yatawasaidia wanafunzi hawa kuona ya kwamba ni kifungu ambacho kimekamilika, na wanaposoma kutakuwa na ule mtiririko.
Naam.
Pale ambapo watakuwa wamekosea ngeli watajirekebisha. Kwa hivyo wasiteue tu majibu na kusema wameteua, waweze kujaza majibu ambayo wameteua kwenye mtungo huu, waweze kuyajaza kwenye vihasho na kusoma kifungu chote kuhakikisha kwamba vipengele vyote ambavyo vilitainiwa wamevijibu kisawasawa.
Naam. Naam.
Asante sana.
Naona sehemu hiyo ilitahini mambo mengi sana, wakaishiliza na ushairi.
Naam. Naam. Ndio maana mwalimu alivyosema kwamba wafundishwe pia aina za mashairi, na mwalimu amekwisha jibu, amesema mwanafunzi alifaa kusoma pale mbele, huwa pengo huwa na mishororo mitano katika kila ubeti.
Mhm. Mhm.
Kipi kilicho na mishororo mitano katika kila ubeti?
Naam.
Ni aina ya shairi ambayo linaitwa nini? Tahmisa.
Naam.
Alafu pia kuna kila ubeti, na pia inaweza kuitwa pia utatu, ama pia mara nyingi shairi la mishororo mitatu huitwa wimbo, maana nyimbo nyingi zina mishororo mitatu, wimbo.
Naam. Utatu. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Alafu pia kuna
Na naambiwa zamani ulikuwa mwimbaji hodari sana.
naam,
Ehe.
mimi sauti yangu mbaya sana.
Ehe. Lakini kuimba tu wakati ukiona kwamba ulikuwa unaangalia kitoweo ni kipi leo, unaanza tu kuimba pale nje.
Moshene. Pale nje.
Naam.
Sisi kinachofurahisha wakati wa nyimbo ni wakati wa Krismasi peke yake.
Ehe. Naam. Ehe.
Hizo nyimbo za Krismasi, kwa sababu zilikuja na buraha yake, furaha ya aina fulani fulani.
Ehe.
Na kwa hivyo sasa hizo nyimbo ulikuwa unasikia kwamba sasa tunaenda usiku tukichangisha ili tupate pesa kununua mikate siku inayofuata.
Msimu wa chapati. Ehe. Naam.
Alafu tunaambia watu watoke nje.
Mhm.
Sijui kama kweli mlifanya hivyo.
Tulifanya hivyo.
Mlifanya hivyo?
Unajua enzi hizo shilingi 5 zilikuwa hela nyingi bwana.
Naam. Naam, Na ilikuwa ni ibada, tukifika kwenu nyumbani lazima mfanye nini?
Shilingi 5 zilikuwa hela nyingi.
Mfanye mchango.
Naam.
Ingawa kuna vijana walikuwa watukutu sana nyakati hizo, kwamba mkifika katika maeneo fulani ng'ambo ya kwanza ya pili, mkiimba hizo nyimbo kama hizo nasema kwamba ni kama mashairi zenye mishoro mitatu, unakwamba kuna watu walikuwa wa yale maiviza wanatayarisha wakati huo,
Naam. Mhm. Naam. Ehe. Naam. Naam. Naam.
Yale mayai ambayo hayajatotolewa vifaranga.
mnapigwa hayajatotolewa, wanaanza kurushia mayai hayo.
Enzi za sinema. Naam.
Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo katika kifungu hiki unakuta kwamba tathritha ni shairi la mishororo mitatu ama liitwe wimbo, sasa takmisa ama utano pia unaweza kusema hivyo kwa sababu la mishororo mitano.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Lakini mara nyingi unakuta kwamba watahini wanaepuka sana kutumia neno uwili, utatu, ili waweze kukuza ule msamiati
Mhm. Naam.
Ya, kwa sababu itaonekana wamemwelekea
wale wanafunzi. Naam.
Kwa hivyo walimu wajaribu kufunza ushairi. Nimeona wanatahini mambo mengi.
Ushairi na kutoa mifano
ushairi na umetainiwa sana miaka mingi huo ushairi.
Mhm.
kwa sababu kwa mfano ukiangalia mashairi hata katika mtaala mpya kwamba yameanza kukuzwa na yamekuzwa vizuri zaidi kwa njia inayofaa ili kuepuka yale mambo yalikuwa ya kitambo wanafunzi Huonekana ni kama hawaupendi ushairi ama huonekana mgumu.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Si utanzu mgumu, ni utanzu ambao ni rahisi zaidi.
Naam. Naam.
Naam.
Na walimu ndio mvua inapusa, na washukuru sana kwa kukubali mwaliko kuja kudadavua.
Naam. Naam.
Nimedadavua kuanzia nambari ya kwanza hadi ya 15.
15. Naam.
Hapo hapo majaliwa tutakuja tena tutadavue na kuchambua hizo sehemu zilizosalia ili mwafae wale wa mwaka huu.
Naam. Naam.
Mwaka huu, mwaka ujao tutakuwa na mitihani miwili, mwezi wa 3 na kule Oktoba
Naam. Naam.
Ya
Novemba.
Naam.
Oktoba Novemba.
Naam. Nashukuru sana walimu.
Naam.
Naam. Mtazamaji, chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, jinsi ilivyo barabara ndefu haikosi kuwa na mpindo. Tumekuwa tukiangazia tathmini ya KCPE Kiswahili mwaka 2020. Tumekuwa na ndugu Wilson, jina la pili nimelisahau, Masika, Masika nimekumbuka.
Masika.
Masika Kiswahili, lakini nyumbani namaanisha majonzi.
Majonzi.
Kisha mwandishi ndugu Francis Wangome.
Naam.
Asanteni sana walimu.
Nashukuru.
Ikiwa una swali, maoni au mapendekezo, unaweza kutagusana nasi au kuwasiliana nasi kwenye Twitter ni @KakaOkelloKevin na kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha, na kutakia heri isiyokuwa na shari.